Right, bwana, bado tuko ndani ya Club 28 Bondora kama kawaida nilivyokuelezea, tuko kwa ajili ya reunion party ya Utamaduni Band na New African Sounds Band ambayo sasa hivi inaongozwa naye James Ngala, lakini vile vile nimepata fursa ya kumpata hapa Julius mwenyewe ambaye nitakuwa naweza kupiga naye story pia tuelezee, kwa sababu Julius mwenyewe ni mmoja wa wale wasanii ambao walikuwa Utamaduni Band kabla ya kutoka kule na kuamua kujitosa kwenye uwanja mzima ama kuanzisha bandi yao tofauti. Je, Julius mwenyewe vipi?
Mambo poa, safi sana.
Mambo fresh. Safi mwanangu. Unajisikiaje kwa hapa leo?
Mimi najisikia furaha kwa sababu niko mzima, nashukuru Mungu yupo pamoja nasi.
Umeng'ara sana brother.
Kung'ara ni kawaida kwa sababu sasa msanii huwa ni kioo cha jamii. Na lazima ujitahidi kivyovyote uwe vizuri ili watu wote wachukue mfano kutoka kwako.
Alright.
Naam.
Julius mwenyewe kwa haraka haraka, labda pengine watu wengi tunakujua, lakini kuna ule mtazamaji ambaye anatazama hii interview kwa mara ya kwanza hajaweza kumfahamu Julius mwenyewe.
Naam, mimi Julius mwenyewe kusema ukweli ni msanii kidogo mkongwe kulingana ani hali zangu za kimziki. Nilianza kitambo. Sasa kusema ukweli niko, lakini si ati kwamba ni mkali wala najisifu wala, lakini najivunia kipaji changu na niko pamoja na wenzangu.
Alright. Ulianza Utamaduni bro, ilikuwaje ukatoka Utamaduni sasa hivi kwa New African Sounds Band?
Okay, mimi nimekuwa bendi nyingi, hata si Utamaduni peke yake. Nimekuwa Utamaduni, nimekuwa Bango Sound, nimekuwa kwa Bavyombo, lakini safari ya muziki, wajua musician ni kama wachezaji wa mpira. Leo utakuwa pale, kesho utakuwa kule, so yani riziki ndo tutatafuta. Naam.
Alright. Lakini pia vile vile Utamaduni ilikuwa bandi ambayo ilikulea, labda kama sijakosea.
Ndio, ni kweli kabisa.
Ilikuwa bandi yako ya kwanza.
Haikuwa yangu wa kwanza, yangu wa kwanza ilikuwa Afrikana, ile ya kwanza kabisa. Alafu baadaye ndo kupitia huku na huku ndo nikaja nikaingia Utamaduni, baadaye Bango Sound, ndo sasa kwa sasa niko Afrikana.
Ni kitu gani ambacho ulijivunia kipindi upo Utamaduni?
Utamaduni ni bendi nzuri, na ukiwa Utamaduni una wakongwe ambao wanakufunza mziki. Yenye mziki wa Utamaduni na waheshimu kwa sababu ni wakongwe wa muziki, walianza kitambo, walipiga hizo enzi na mpaka sasa hivi bado wako na wanapiga mziki mzuri, so walinifunza, yani kusema ile ukweli.
Alright. Wewe unadhani utofauti ya Utamaduni, ya bendi ya Utamaduni na New African Sounds ambayo iko sasa ni nini?
Ile utofauti ni kwamba kuna ile usasa kizazi, pengine Utamaduni bado wako zile enzi, lakini sasa sahihi Afrikana tulibinu, yani tuna mbinu zile ambazo tumezibuni za kisasa, yani kwa sasa kidogo mziki umegeuka kwa sababu ya kizazi, na sasa mbinu zetu na ni za kisasa.
Umekuwa muda gani New African Sounds Band sasa hivi?
Afrikana nimekuwa sasa tuna miaka toka tuanzishe, kwa sababu tulianzisha mimi na James Ngala. Hata ukiona posters utaona bila shaka mimi na James ndo tuko hapo, kwa sababu sisi ndo waanzilishi sasa tena wa Afrikana.
Ilimchukua nini labda kabla kutoka Utamaduni ndio kuanzisha Afrikana?
Sisi wenyewe tu, kwa sababu mtoto akikua huwa yatoka kwa wazazi wake. Sasa sisi wenyewe tuliamua tuwe na kitu chetu sisi wenyewe. Naam.
Alright. Sitaki nikupotezee muda sana kwa sababu pia nahisi unaitwa kule, lakini kwa mtazamaji pale ambaye anakutazama unamwambia nini kuhusiana na reunion party ambayo imepangwa siku ya leo?
Mimi naambia leo waje kwa sana mashabiki wetu, mashabiki wa Utamaduni waje, kwa sababu leo ni siku ya furaha tu, yani tuko pamoja, ile hatukosani, bali ni ile kuwa tuko pamoja na hatushindani, tuko pamoja sote, yani tuwape burudani.
Alright.
Naam.
Alright, asante sana kaka kwa muda wako.
Asante.
Mimi nikutakia kila la heri bro.
Asante sana bro.
Safi sana. Alright, tumekuwa naye hapa Julius mwenyewe, lakini sasa hivi bwana, kama ilivyo kawaida tutakuwa tunasonga kwa the next artist baadaye baadaye. Usiondoke, usiende mbali. Naitwa Baba Mlezi Hamsmunga the Multi Talented. Nyuma ya kamera kama kawaida siku zote tutaendelea kuitwa Tizo wa leo.